Nachotaka kusema kuwa najua ananisikia na ananitazama sasa hivi, kuwa naomba niwie radhi sana, na namuomba sana chonde chonde turudi tena kama zamani. Aache kusikia maneno ya watu, na ile clip ya video ni sio ya sasa hivi, ni ya zamani muda mrefu. Kwa hiyo sija akachukulia serious, ajue kitu cha sasa hivi sio kweli cha sasa hivi.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Tunaomba mbele ya watazamaji umuombe msamaha bi mkubwa kama kweli bado unampenda, lakini pia kama umpendi unaweza kuachana naye, umuombe msamaha kupitia Maks Media, huenda akaweza kukuona, au sio bwana, na akakurudia kama kweli kuna mapenzi dhidi yake.
Nachotaka kusema kuwa najua ananisikia na ananitazama sasa hivi, kuwa naomba niwie radhi sana, na namuomba sana chonde chonde turudi tena kama zamani. Aache kusikia maneno ya watu, na ile clip ya video ni sio ya sasa hivi, ni ya zamani muda mrefu. Kwa hiyo sija akachukulia serious, ajue kitu cha sasa hivi sio kweli cha sasa hivi. Yes, arudi, turudi nyumbani, tuendelee na maisha mengine.
Kitu gani unamwahidi kama endapo atakukubalia?
Nachoahidi kwa sababu siwezi jua na video ngapi kwa mwanamke. Kwa hiyo siwezi kusema labda nikuta kaibua link kitu kingine, kwa sababu tulishakuwa na mahusiano. Kwa hiyo cha kumwambia asisikie maneno ya watu, anisikilize mimi nitakachomwambia basi. Yeah.
Wasikize maneno yao.
Asisikize maneno ya watu, anisikilize mimi.
Kuna mtoto yote ambaye unaweza kumpigia simu, mtoto wake unaweza kumpigia simu ili uweze aweze kukusaidia kwa hili ambalo limeweza kujitokeza?
Kama hivi mtoto wake tumepanga appointment leo tukutane na mtoto wake wa kiume. Yes, leo nitakutana naye baadaye. Nikitoka hapa naenda kukutana naye. Yeah.
Baada ya hili kutokea, video ameshaiona kwamba wewe unasema kwamba ni video ya nyuma. Vipi, kuna mtoto yote ambaye alikupigia simu kukuuliza imekwaje kwaje, kwa nini unatuchafulia?
Wote washanipigia simu. Lakini nikamwambia sio ya sasa hivi. Uzuri wake nilivyowaambia watoto wa kike walikuwa sio elewa, ila wa kiume akaelewa haraka zaidi. Yes, nishapigia simu na nikamwambia, na walinipigia simu, sio kuwapigia nao, walinipigia simu wakati mimi nipo kwenye shughuli zangu kabla sijarudi nyumbani. Bwana, mbona kwa kitu hiki na hiki na hiki tunakiona? Nikamwambia hicho kitu sio kweli. Mimi nimekiona kama mnavyokiona nyinyi, ila hicho kitu sio cha sasa hivi, ni cha muda mrefu. Kwa hiyo sio kweli, achana nacho. Lakini bado hawakusikia. Yeah.
Unahisi kwa nini kuna ugumu kiasi hicho hadi watoto wake wenyewe wapo upande wa mama?
Sijajua kwa nini. Kwa sababu kila mtu anakuwa na maamuzi yake na kila mtu ana kitu chake cha kuzungumza. Kwa hiyo siwezi, na kila mtu ana moyo wake na kila mtu sijajua alivyolipokea kalipokeaje. Kwa hiyo kila mwingine kalipokea kwa ubaya, mwingine unahisi wampokea kwa ubaya, kwa sababu ungepokea kwa uzuri wasinge wange support. Ni maana wote wampokea kwa ubaya, ndio maana mpaka sasa hivi kuna mtafaruku unauona sasa hivi.
Ulishamvisha pete na ukaahidi kwamba mtaoana hivi karibuni, mtafunga naye ndoa. Vipi mchakato wa ndoa uliishia wapi?
Ndoa ilikuwepo, ndio tulishapanga mpaka tarehe, lakini kutokana na mchakato na hii hapa issue basi ikawa sio nzuri kwetu. Yeah.
Kwa hiyo nani alienda kurudisha tarehe kwamba tusubirie kwanza
Yeah, kwa kuhusu tarehe mimi ndio nilisogeza tarehe mbele. Yes.
baada ya ile kujitokeza?
Yes. Ili tuweke sawa, maisha yaendelee.
Asilimia kubwa watu wengi walisema kwamba penzi lenu wewe na yule mama wa miaka 60 halitaweza kufika mbali, na hatimaye halijafika mbali kama ambavyo watu wengi walitabiri. Unahisi kwa nini?
Shida na wivu sana. Yaani wivu ndo kinachomfanya hivyo. Alafu kingine anasikiliza sana maneno ya watu kushinda kunisikiliza mimi. Kwa hiyo hicho ndio tatizo. Kwa hiyo katika mahusiano kuna msikiza mtu sana kushinda kumsikiza mimi ambaye mhusika. Tatizo sana. Yeah. Kwa
Yeye wivu umemzidi.
wivu umemzidi sana. Kwa hiyo akiona mimi nimekaa na watu hivi ni tatizo, akiona nimefanya hiki ni tatizo, kitu chochote anachoona mimi, yani kosa nikikaa na mabinti lika langu, tatizo.
Okay, alikufanyia mambo mengi sana hadi kukununulia gari. Inakoje kwaje? Lile gari bado unalo au amenyang'anya?
Usafiri upo. Usafiri upo.
Hajakunyang'anya? Ah bwana.
Hapana.
Hajakunyang'anya kweli?
Hapana. Hajanyang'anya.
Basi wewe mtarudiana.
Natamani iwe hivyo.
Natamani wewe.
Natamani iwe hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, kuna baadhi ya watu walikupongeza sana kwa hatua uliofika kwamba kijana umejitoa mwanga kuwa kwenye mahusiano na mama mtu mzima, au sio bwana? Tunawaambia nini hawa watu baada ya hili kutokea?
Nachoambia kwa waendelee kunisupport na wanisaidie pia kuomba msamaha. Kwenye comment pale watume comment zao. Tunajua wataona na tutaona. Na natumai tutakaa sawa. Mungu yupo atatusaidia. Yeah.
Haujapata chochote labda kutoka kwa bi mkubwa baada hii kutokea, labda hajaweza kukutukana au kutolea kashfa yote ile,
Kunitukana hapana, hajaweza. Hajanitukana. Yeah.
lakini maneno yao.
Maneno yapo ila hajatukana.
Ingekuwa kama wewe ndio umemfanyia hivyo, au sio bwana? Umekutana na ile video, ungefanyaje?
Ningefunika kombe mwanadamu apite.
Okay.
Yeah.
Kufunika kombe.
Ningefunika kombe mwanadamu apite. Yeah.
Kwa vile umetokea kwa upande wako, najua ni kirahisi rahisi mtu kusamehe kirahisi.
Hata kila mtu ana moyo wake na kila mtu ana jinsi na namna anavyolipokea. The way utakavyomwelewesha mtu, yaani mazungumzo utakayomwambia na yeye atakavyolipokea inategemeana. Yes, mimi na moyo wangu na namna ya kupokea kitu kwa mtu atakachokuja, nategemea mtu anakuja kunieleza kitu kwa njia gani. Kwa kinieleza kwa njia ambayo sahihi naiona kabisa hichi kitu kanieleza ni kwa ukweli cha ukweli, basi nitalipokea.
Mara yako ya mwisho kuongea na bi mkubwa ilikuwa ni lini?
Kama siku 4 zilizopita au siku 5.
Okay.
Yeah.
Siku nne iliyopita.
Yes.
Na kitu gani cha mwisho ulimwambia?
Nilimwomba msamaha, nilimwambia tu anaomba nisamehe. Yeah.
Akasemaje?
Aliniambia achana na mimi sasa hivi, nitakujibu. Kwa hiyo maana bado na hasira. Yeah.
Aliwahi kuzungumza kwamba kama kuna mtoto ambaye amejitokeza kwamba ni wa kwako, yupo tayari kulea. Kwa sasa hivi imekuwaje baada ya hiyo kujitokeza kwamba ni mwanamke yule yule ambaye alishajitokeza kwamba ana mtoto kwako?
Yaani kuhusu mtoto hajaongea, ile kaongelea kuhusu ile clip, hajaongea kuhusu mtoto. Yes.
Kwa hiyo kaongea kuhusiana na yeye.
Yeah.
Anajua kabisa tayari usharudisha makombe.
Yes, anahisi hivyo.
Lakini vipi? Hakuna ukweli wote kwamba umerudisha makombe?
Mimi sijarudisha mpira kwa kipa. Sijarudisha mpira kwa kipa.
Lakini mwenyewe unaenda.
Kwa sababu kama juzi nilienda kwa ajili ya mtoto, aliniomba hela ya mtoto. Kwa hiyo nikasema basi sababu sina hela kwenye simu, na hela cash, basi ngoja nikupitishie. Nikaenda nikampitishia hela nikaondoka.
Kuna ulazima wa kwenda au kwa nini usingetuma tu kwenye simu?
Sikuwa na hela kwenye simu.
Kuna ulazima wa kwenda.
Alafu kwa sehemu ambayo nilikuwa karibu na maeneo yale ambayo ninayopita mimi. Kwa hiyo nilisema kwa sababu maeneo yale ngoja nishuke tu hapa nije. Kwa hiyo nikashuka nikampelekea.
Na kitu cha kwanza kukutana naye ulimwambia nini?
Sikumwambia chochote, nilifika tu nikampa hela nikaondoka. Yeah.
Hata salamu hamna.
Salamu ipo, nilimsalimia. Yeah.
Akajibuje?
Akaitikia tu kawaida. Yeah.
Kitu gani ambacho alikwambia mke wako wa zamani?
Yeye anadai ananipenda sana. Lakini nikamwambia kwa sasa hivi bado mimi niko na mwanamke. Afu ndo msababisha mimi nimegombana na mwanamke wangu. Kwa hiyo sidhani kama mimi na wewe tunaweza tukarudiana. Na yeye ndo anadai kama kafanya vile kwa sababu ananipenda. Na anataka familia yake turudi tena upya tuendeleze familia. Nikamwambia kwa hilo subiri kwanza.
Aliwahi kusema yeye hatumii simu kubwa, anatumia simu ndogo. Simu kubwa ameipata wapi hadi akavujisha hiyo video?
Yule anahifadhi vitu. Simu yake kwa sababu before wakati niko naye alikuwa na simu. Sababu unajua simu vitu kihifadhi Google vinakaa.
Okay.
Kwa hiyo maana alihifadhi vitu vyake vyote. Kwa maana alipopata simu kubwa ndo vitu vyote vikarudi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa navyo vitu kwenye Google, kwa hiyo baada ya kutokea hili akaweza kutoa, akawa na simu kubwa sasa hivi.
Ndo akatoa. Yes, ana simu kubwa.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tupo bwana na yule kijana wa miaka 27 ambaye kwa sasa unaambiwa lile penzi limeota mabawa, au sio bwana? Kuna kitu ambacho kimeweza kujitokeza hadi sasa hivi unaona yupo peke yake, hayupo na yule mama wa miaka 60. Unaambia mapenzi siku zote yana ups and down, au sio bwana? Tupe neno moja kwa wale mashabiki ambao wanautizama, lakini pia kwa wale ambao walifurahia sana kukuona wewe ukiwa na mkubwa.
Waambie nawapenda sana na naomba wanisaidie kuomba msamaha kwa mke wangu kwa sababu nampenda sana. Yes.
Unaahidi chochote labda kama utasamehewa?
Yes, kama nitasamehewa ndoa itafika mapema kabisa, ni ndoa inapita. Yaani sisubiri hata siku 4 mbele. Yes.
Kama hili limejitokeza sasa hivi hamjafunga ndoa, vipi mkifunga ndoa? Huoni kama itaweza kuikua mengi sana matatizo?
Sidhani. Unajua katika kitu, yaani ukiwa unafanya kitu, yaani kwenye jambo la heri lolote halikosi changamoto. Kwa jambo lolote la heri linapofanyika lazima kuwe kuna changamoto ndani yake. Na lazima tuweze kuzipita changamoto tuweze kufanikisha kitu chetu. Kwa mimi naamini nitafanikisha hizi changamoto tu za hapa na pale. Yeah.
Okay. Mimi bwana naenda bwana, au sio bwana?